Bank statement, nitakutumia M-Pesa hiyo statement utaona. Na amedisappear 800 680K.
680,000. Hiyo ni pesa ya miaka ngapi Saudi?
Hizo nilikuwa nimekaa 15 years Saudi. Hata nitakutumia audio nikikuwa deportation juu nilikuwa Keboi.
Mhm.
Nilikuwa deportation nikakuja, hata nikimwambia niko deportation nimepiga exit, nitakutumia audio zote.
Mhm. Mhm.
Amefanya nikuwa na depression, najifungia kwa nyumba nikilia peke yangu. Nimejaribu kuchati Mosira, Mosira hajanireply. Sasa ndio nikachukua namba yako kwa bio, nikasema nikutafuta kiuneno kama utanisaidia tu mtrack. Juu alitrakiwa na lawyer akasema kwa mtu hapa. Sasa hiyo pesa ni lazima ihitajike kwenda kumtafuta huko, na tuko wengi tunajua na wenye tuko tumekonua na yeye tuko wengi.
Sasa kama mko wengi, mbona msishikane tu nyinyi wote mwende mkaripoti? Unajua DCI wanachukuanga kesi kama hiyo serious mkiwa wengi. Ukiwa peke yako ni kesi tu kama hii ingine, hawatakuwa serious.
Wengine wako nini, wengine wako Turkey, mwingine ako Saudi. So mwenye niko na yeye tu ndo mwenye ako Mombasa huko jamaa, na mimi niko huku. Sasa tuko tu wawili, lakini hao wengine hawako Kenya.
We
Alafu pia wao naogopa tu, tutafute DCI alafu tena tukoniwe tena juu tumekoniwa doo mingi na huo mtu mmoja.
680,000. Na mbona wewe mnadhania mkiwa Saudi mtu anaweza wasaidia kwenda nchi ingine?
Alafu unaona zingine
Nani alikuja na hiyo idea?
Wallahi mimi sikujua huyu jamaa alifanya aje ndio atukoni sisi wote juu alikuwa nakuja live, sisi tukamfollow tukaona yenyewe ako Poland juu alikuwa anaingia live akiwa Poland. So sisi tulimwamini ako Poland juu hata akiambiwa tuonyeshe huko kwa barabara yenyewe ako Poland. So sijui kama alikuwa anaenda kufanya business ama ni nini ama alitufanya juu mimi hata yenye inaniuma ni venye alifanya niache kazi yangu, alafu hizi zingine nimemtumia za mtoto wangu amenichukua nikiwa Kenya. Nilikuja Februari, nitakutumia tiketi, nilikuja Februari hapo 23. Hizi zingine 300 almost 400 amechukua nikiwa huku nikifanyia mtoto wangu juu nikijua nimepata hiyo. Unaona hiyo offer letter ndio alinitumia nikiwa Saudi. Working permit ametumia huku, so hata nikikuja nilikuwa najua ni genuine naenda, lakini venye huyu jamaa amenifanyia sijui kama Mungu atakuja kumsamehea.
Ako na agency ama tu ni mtu mlikutana naye kwa TikTok?
Ni mtu tu ako alikuwa sasa hata sijui nimeambiwa ati hakuwa Poland, brother yake ndiye ako Poland. Juu hao wengine wakituma na till number inakuja Javin Mwangi, lakini mimi nilikuwa namtumia na M-Pesa, so ilikuwa inakuja Kevin Mwangi. So brother yake ndiye ako huko Poland, yeye ako huko Kenya, so anafanya kazi na brother yake.
Wow, brother yake ndiye anamchukulia video.
So I think hizo document venye ni nini brother yake anampatia hizo document ana edit alafu ndio anatupatia. Juu the same offer letter nilipewa, the same work permit nilipewa na the same best yangu amepewa the same. So zinafanana tu, lakini nikaambiwa hizo ni za kuedit. So ndio nikasikia brother yake ndiye ako huko anaitwa Javin Mwangi. Juu till inatoa hivyo, lakini yake kwake ni Kevin Mwangi ikituma kwa M-Pesa inakuja Kevin Mwangi. Sasa nikasikia ati anaitwa Kevin Mutahi Mwangi, Kevin Mutahi Mwangi, hivyo ndio niliambiwa na huko kwa Safaricom.
Mm.
Eh, sasa hata ndio naogopa sasa.
Na ni mwaka gani?
Eh?
Hiyo ni mwaka gani?
Nilianza process Oktoba, sasa juzi Februari ndio nilikuja Kenya.
Ukaendelea kumtumia pesa.
Sasa venye amenikamua hizi zenye amenikamua akiwa huko anataka kuni, yani alikuwa ananimaliza kabisa. Sasa hizo zingine nilimtumia nikiwa nimefika Kenya,
I wish page yangu ingekuwa na 1 million.
lakini hata
Lakini mbona huwa mnanitafuta after mmeshaibiwa? Si kila siku niko kwa mitandao nikiwaambia msiamini mtu yote anakwambia hata akue wapi. Hata akwambia kwa amekaa karibu na Trump, bado ni mwizi.
walai
Mbona mnisikiangi?
sikuwa najua juu hata sikuwa najua juu singeacha kazi yangu nikuje huko. Mimi sikuwa najua huyo jamaa ni con.
Alafu then venye nimekuja kumtafuta juu nilikuwa nimefika mahali mwisho nikasema huyu atakula nitamtumia nyuki. Sasa ananijaribu kunimaliza, nataka karibu nikufe hii nyumba mara mbili mara tatu karibu nikufe. So hataki nimfuate, anatumia kiuchawi hiyo kujiprotect, huwezi mfikia. Amevuka, niliambiwa amevuka Tanzania huko ndio anaenda kujitengeneza, so usifuate pesa yake. So ndio maana unaona nimenyamaza pia, nimeogopa, nilienda maombi,
Nani alikwambia? Maombi kwa nani huyo mkora pia?
nilienda maombi. Sasa wenye niliambiwa sasa hata nikaogopa, sasa nikaona sasa
Maombi wapi? Nani alikwambia hizo maombi zake za matakataka?
hivyo ndio niliambiwa Truth Watchdog.
Hakuna ushetani hapo.
Sasa ni
Hiyo ni uongo. Huyo ni mwizi amekuibia, wewe ni vulnerable, hauko una pay attention, hata ujiulizi mbona nikutane tu na mtu kwa mitandao aniambie ati yako Poland atanisaidia kwenda Poland. Mbona ungejiuliza kitu kama siasaidie familia yake? Ye mwenyewe yuko Poland, bro wake ndiye ako Poland. Mbona bro wake asimpeleke Poland?
Juzi nikiwa huku ndio nimejua brother yake, ndio juzi ndio nimejua yeye si yeye alikuwa Poland, ni brother yake. Hata mwenye aliniambia ni mwenye tumekoniwa na yeye ako Saudi. So yeye ndiye aliniambia juu mimi nimekaa tu kwa giza hivi sasa sijui nilifanya nini ama ni nini.
Hii ndio mnanunul
Sasa sijui nifanyaje.
hii ndio mnanunulia watu magari. Wewe sasa tuseme venye ulikuwa Saudi. Mbona uko na advertise venye utatafutia watu kazi huko Saudi? Venye ulikuwa Kemboi. Si ulikuwa unafanya kazi kivyako?
Mm.
Mbona uko itafutia hata mtu wa kwenyu kazi? Na mbona uamini sasa wewe?
Mimi mwenye nilitafutia nilimpatafutia, lakini alienda through agent. So mimi sikuwahi connect mtu bila agent. Juu ukienda bila agent lazima ukuwe na shida. Ukipata shida sasa utasaidika aje? So sikuwa nafanya direct, unaona.
Haya, kama wewe ungeweza kusaidia mtu, mbona wewe unaamini kuna mtu ako mahali atakusaidia, akutumia offer letter?
Lakini
Kwani yeye ndio kazi?
alikuwa anasema yeye ni HR kwa hiyo kampuni.
Usiwahi kutana na mtu kwa mitandao akwambia toa pesa ukatoa pesa. Hiyo tu ndio inakuanga dawa. So the only thing mimi naweza kukusaidia ni hey, uko namba ya huyo mtu?
Eh, niko na namba yake,
Ati anaitwa nani?
anajiita Pixel Mutahi.
Pixel
Pixel, Pixel.
Mutahi.
Eh,
M-Pesa alikuwa analeta jina gani?
Kevin Mwangi.
Na brother yake anaitwa nani?
Javin Mwangi.
Kwa hivyo yeye sio Pixel Mutahi, yeye ni Kevin Mwangi huyo. Hebu nipatie namba yake.
Yeah, sasa hata Facebook anajiita Prophet.
Eh, anawaprofesia venye atawaibia.
Alafu nitakutumia TikTok yake utaona hata ana device kazi ya Poland, utaona nitakutumia
07.
0741
Mhm.
62
Mhm.
5000.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Hiyo namba ni mteja.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapa.
Eh, lakini ukisave hiyo namba utamuona Truecaller, utamuona Truecaller bado iko tu.
Truecaller haina maana kama hawezi kuwa traced. Hata yule wako alimtrace aje ndiye akwambia ako nini, ako Kilifi. Huyo mtu ako tu hapa Nairobi anakula pesa zenyu akiwa hapa.
Aliniambia kwa mtu hapa.
Wa?
Eh, lakini juzi ndiye alidelete pia WhatsApp.
Hapana, endeni tu mshtaki officially
Mm.
ndio tujue tutaanza kufuata na wapi. Lazima tu mshtaki. Lakini hatuwezi anzia tu hapa ati alafu mimi nataka kufuatilia kesi kama iko kwa serikali already. At least niko na evidence nikashikwa nikisema huyu mtu ni mwizi. Naweza onyesha OB nasema ni mwizi kwa sababu kuna complainant na huyu mtu anatafutwa.
Ni sawa basi.
Anyway, juu ataniwatch ungependa kumwambia aje?
Na
Sasa tuseme kama ungepata chance ya kumwambia, utamwambia aje juu atakusikia?
mimi ningeomba tu anirudishie pesa yangu tu.
Anirudishe tu pesa yangu juu anafanya tu nihangaike kwa nyumba na siko kazi.
Sawa sawa. Enda kwanza uripoti. Hiyo ni kesi ya polisi, ameiba ni mwizi. Alafu utaniambia.
Nitakutumia nini statement uone ya M-Pesa uone.
Lakini nataka statement ya polisi. Lazima uende police station, uende kwa crime DCI wakuandikie hiyo statement.
Okay, aki asante, nimeshukuru.
Sawa.
Okay.
Wakenya, Wakenya, Wakenya. How many times will I say? Subscribe, don't miss out. Mnakosa kusubscribe ndio ama auntie zenyu na makazini zenyu wanaibiwa.